Bwana, movie yetu inaanza na mchizi anaitwa Richard. Yuko hapa na demu wake anaitwa Sharon. Ni asubuhi na mapema, mchizi anaenda kazini. Sasa kulikuwa na jirani yao pale, ni binti. Sasa mchizi akataka kumpa hai, lakini Sharon akakataa kabisa. Acha mazoea na wanawake wewe, nenda kazini. Baadaye akiwa hapa kazini, yuko hapa rafiki yake anaitwa Toby. Ghafla mchizi anapata simu ambayo ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Kakake pamoja na mkewe wampata ajali, wamefariki hapo hapo. Duh! Jamaa amerudi nyumbani huko hapa analia kweli kweli. Sasa kakake ameacha mtoto ambaye manake sasa hivi ni yatima sasa. Jamaa anaona kabisa kwamba hilo jukumu kwa sasa ni lake, kwa sababu hakuna ndugu mwingine ambaye atamlea yule mtoto. Lakini Sharon anakataa kabisa. Anasema mimi siwezi kulea mtu ambaye sio damu yangu. Huyo mtoto inabidi aende kwa bibi yake ambaye ni mama yake sasa jamaa. Lakini Richard anakataa kabisa. Anasema mtoto wa kakangu hawezi kwenda kukaa kijijini, atakuja kukaa na mimi hapa. Kwanza mamangu anaumwa, nitamuongezeaje tena mzigo? Lakini Sharon anauma msimamo wake kuwa hawezi kukaa na mtoto ambaye sio damu yake. Dada na roho mbaya kweli kweli huyo. Basi bwana jamaa akauma kweli msimamo, akamchukua mtoto wa kakake akamleta hapa ndani. Dogo anaitwa Kevin. Siku ya kwanza tu Richard yuko hapa na demu wake Sharon, dogo anapiga ukunga chumbani kwake anasema anko panya. Richard anakimbia kweli kweli, anafika anatafuta kila sehemu lakini haoni panya. Akasema humu ndani hamnaga panya, wewe umeona wapi panya? Kumbe dogo bwana anaogopa kulala peke yake. Akamwomba anko wake kuwa walale wote pale chumbani kwa sababu anaogopa kulala peke yake. Anko bwana hakuwa na namna, akakubali. Sasa kule Sharon amevuta mdomo kweli kweli. Haya ndo matatizo ambayo alikuwa hayataki hapa nyumbani. Kumekucha asubuhi, Richard akaenda zake kazini. Sasa Kevin amekaa hapa muda mrefu, njaa inampiga, alafu Sharon haamki. Dogo bwana ikabidi aende jikoni akaangalia namna ya kutengeneza diko. Sharon sana mkuta Kevin jikoni. Anamwambia unatafuta nini jikoni kwangu wewe? Una akili timamu? Sharon akafoka kweli kweli. Dogo akaona mbona mimi hata mimi nayaweza. Akamwambia kwani we ni nani kwa mjomba? We hata sio mke wake, we ni demu wake tu. Una lolote, una chochote. Unajua hata gharama ya hili jiko. Dogo akatoa maneno kweli kweli. Kisha akakimbia pale. Sharon akaanza kumfukuza mpige, ghafla akaanguka chini. Ndo kwanza siku ya pili vituko vimeshaanza kati ya Sharon na Kevin. Richard ametoka kazini, Sharon bwana akamfikishia mashtaka alichofanyiwa na Kevin, lakini Richard hakutaka kumsikiliza sana Sharon kwa sababu toka mwanzo alionyesha mpendi udogo. Sasa bwana mchizi akawa amemfuata dogo akamwambia kuna kitu gani ambacho umemfanyia shangazi yako? Dogo akaelezea situation nzima, lakini jamaa akamwambia basi siku nyingine usiingie jikoni kwake, achana nao jiko lake hilo, wala usitafute ugomvi naye. Dogo akasema hakuna shida anko, nimekuelewa. Kesho yake Sharon na Kevin wako hapo anapata chakula, lakini Kevin anaonekana hiki chakula kimemshinda kabisa. Yaani ni anakula huku anajikaza tu kwa sababu hana pa kusemea. Sharon anamwambia Kevin kula iko chakula mpaka ukimalize chote. Dogo anaona leo kazi ninayo. Baadaye Richard ametoka kazini, Sharon yuko hapa anamwambia mara ameona wigi jipya, ameona nguo mpya, anahitaji pesa kanunue. Sasa jamaa anasema hana pesa kwa sasa. Sharon anamwambia oh, kama una pesa mimi narudi kwangu. Jamaa bwana akasema basi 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 usirudi nitakutumia. Sharoni sio mchumba wala mke wa Richard, ni mtu na demu wake tu. Jamaa anampenda kweli kweli mtoto wa kike. Sasa mtoto wa kike anampuna kweli kweli pesa Richard. Na jamaa haruhusiwi kusema hana. Endapo akisema tu hana, Sharoni anatishia kurudi kwake. Mchizi inabidi atoe tu pesa kwa mtoto wa kike kwa sababu anampenda sana. Kesho yake Richard ametoka kazini, wako hapo anapata chakula. Sasa jamaa sijui alikuwa bado hajala chakula cha Sharoni. Sasa leo amepata nafasi ya kula. Aise, chakula kibichi kabisa. Akamhurumia sana dogo, akagundua kumbe dogo bwana aga anashinda njaa kabisa hapa nyumbani. Sasa baada ya kumaliza pale kula, jamaa bwana akamchukua dogo akaenda kutafuta chakula mtaani aise, kwa sababu chakula cha Sharoni kilikuwa kibichi kabisa. Lakini hawajataka kumwambia chochote kwa sababu si unajua tena atajisikia vibaya, na jamaa anampenda kweli kweli mtoto wa kike. Kesho yake Kevin yuko hapa anacheza cheza mpira. Sasa ukoo umeenda kule kwa yule jirani, yule binti ambaye Sharoni hataki kabisa Richard ampe hata hai tu. Jirani akamuuliza hapa Kevin, wewe unaitwa nani? Kevin akajitambulisha pale anaitwa Kevin. Mrembo naye akajitambulisha anaitwa Amanda. Kevin akafurahi kweli kweli kumfahamu yule jirani aisee. Anaonekana ni mtu safi, hana makuu kabisa, mwanamke wa watu. Kesho yake Kevin akaenda kwa Amanda. Si unajua tena madogo mazoea ni chapchapu. Amanda akampa hapa chakula Kevin. Kevin baada ya kula kile chakula akamsifia kweli kweli Amanda kwamba anajua kupika, sio kama shangazi yake anapika chakula kibichi. Amanda akasema usiseme hivyo, siku akikusikia atakunyima chakula na kukuchapa sana. Kevin akasema sawa, nimekuelewa.
Mazoea kati ya Kevin na Amanda yakawa ni makubwa kweli kweli. Wanacheza game PS hapa pamoja na nini, safi kabisa. Dogo bwana akatokea kumzoea sana Amanda na kumpenda. Sasa Kevin bwana alikuwa hajaanza shule tangu baba yake na mama yake wafariki, sababu alihama kule ambako alikuwa anaishi akaja kuishi hapa na Richard. Sasa shule imepatikana kwa mara ya kwanza, Richard akampeleka Kevin shuleni. Siku ya kwanza tu jamaa anapigiwa simu kutoka shuleni, anaambiwa Kevin kapigana huko na mwenzake. Du, ndo kwanza mgeni. Sasa jamaa amerudi nyumbani bwana akamfokea kweli kweli Kevin na kumpa adhabu kuwa wiki nzima hakuna kuangalia TV. Usiku wakati wa kulala, Richard yuko hapa kitandani, Sharon yuko bafuni anaoga, simu ya Sharon ikaanza kuita. Richard bwana kuishika hivi kutaka kupokea, Sharon akatoka bafuni chap chap akamwambia usipokee. Richard mwenyewe akashangaa. Sharon akasema huyu ni binamu yangu, hapa itakuwa tu anataka kunikopa pesa. Yaani siku zote aga ananiombaga tu hela. Lakini Richard akashtuka kuwa hapa kuna kitu napigwa. Sio bure. Mazoea ya Kevin na Amanda yakawa makubwa kweli kweli, kwa sababu Sharon hana muda kabisa na Kevin. Kwa hivyo Kevin anatumia muda wake mwingi na Amanda. Akawa anamletea hapa homework, anamsaidia kufanya na nini, wanacheza game, anafurahi, dogo anakula hapa, anashiba, akienda kwa Amanda kule chakula kibichi, kwa hiyo hana time nacho kabisa. Richard akapigiwa simu shuleni kuwa dogo asivyo anafanya vizuri kweli kweli, hata homework zake dogo anafanya vizuri sana. Sasa mjomba yuko hapa anampa maua yake Kevin bila kujua kuwa Amanda jirani yule ambaye hana mazoea naye ndo asivi dogo anapata kule msaada. Sharoni bwana sakadakia akasema ye ndo aga anamsaidia hizo homework, ndo maana asivi shuleni anafanya vizuri. Sasa mjomba asaelewi chochote, akampa hongera sana Sharoni kuwa da, asante sana ise kwa kumsimamia mtoto wa kakangu anafanya vizuri kweli kweli, kumbe ni kwa sababu ya msaada wako. Dogo anajua kabisa ni uongo, lakini shangazi akamkazia jicho kwamba asiseme chochote, yeye inabidi avunge. Kumbe Sharoni yeye tageti zake ni amnyonye pesa jamaa hadi akili mkae sawa. Kesho yake Richard kaenda zake kazini, Sharoni yuko hapa anaongea na simu na rafiki yake. Sasa kwa bahati mbaya dogo bwana akawa ametokea pale, alafu Sharoni hajui chochote kinachoendelea nyuma yake, kuwa dogo yuko nyuma yake anasikia mazungumzo yake. Sharoni akawa anaropoka pale, anasema yeye yuko na Richard kwa sababu ya pesa tu, anamnyonya pesa kweli kweli, lakini mtu ambaye anampenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wake ni mwanaume mwingine kabisa ambaye yuko naye mpaka sasa hivi, kitu ambacho yule dogo alisikia mazungumzo yote. Sasa Sharoni anakuja kushtuka hivi, anamkuta Kevin yuko pale nyuma amesikia kila kitu. Sharoni alichukia kweli kweli, lakini ndio hivyo, hana cha kufanya, dogo kasikia mchongo wote. Sasa dogo bwana akatoka pale akaenda kwa rafiki yake Amanda, akamsimulia kila kitu kwamba amemsikia shangazi yake Sharoni anasema yeye yuko na Uncle Richard kwa sababu ya pesa, ila kuna mtu mwingine ambaye anampenda na ndo yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa, ila kwa Richard yuko kwa sababu ya pesa tu. Kitu ambacho Amanda akamzuia dogo kuwa asiseme kabisa, yani asisubutu kumwambia yeyote yule, hicho kitu kiwe ni chake na moyo wake tu. Dogo akasema hakuna shida, nimekuelewa. Baadaye Richard ametoka kazini sasa dogo akamuita hapa mjomba wake akamwambia nina jambo nataka nikwambie. Sharoni alikimbia hapa akaja akamwambia unataka kumwambia nini mjomba wako? Sasa Sharoni anajua dogo anaelewa mchongo wote, huyu anataka kuropoka nini? Mpaka mjomba akawa anashangaa jinsi ambavyo kama Sharoni anataka kumzuia dogo kuongea anachotaka kuongea. Lakini dogo akasema mjomba anataka nipeleke kwenye mall. Sharoni akapumua ise. Akasema huyu mtoto atakuja kuniua siku moja huyu. Sasa Sharoni akaona hapa nisipocheza akili yangu chapchapu hapa huyu dogo siku moja ataniumbua. Sasa Sharoni alichokifanya akachukua mafuta akamwaga mlangoni, alafu akapiga ukunga pale akasema dogo bwana amemwaga mafuta mlangoni ili Sharoni ateleze. Kwa hivyo Sharoni akadai kuwa dogo anatakiwa aondoke humu ndani, au kama vipi Sharoni yeye ndo aondoke humu ndani. Kwa hivyo Richard achague moja, nani aondoke humu ndani. Sharoni anadai aweze kuendelea humu ndani kwa sababu dogo anataka kumuua. Richard akafoka kweli kweli kwa dogo, lakini dogo akauma msimamo kuwa yeye hakumwaga au mafuta hapo chini kama ambavyo Sharoni anaongea. Sharoni bwana ikabidi aondoke pale nyumbani. Kama gia kuwa lazima Richard atamfukuza dogo pale nyumbani kwa sababu Richard anampenda kweli kweli Sharoni. Sasa Richard yuko hapa jamaa, yani kile kitu kilimuuma kweli kweli kwa sababu ni kweli anampenda kweli Sharoni. Lakini sasa hana uwezo wa kumfukuza dogo kwa sababu kwanza dogo ni yatima, lakini pia dogo amekana kana kana kabisa kuwa yeye hakumwaga yale mafuta. Samchizi hapa yani da anamchukia dogo kinyama kwa sababu kasababisha demu wake kuondoka. Jamaa anapiga simu kwa demu lakini mrembo haokoti, yani ndo anazidi kumchukia dogo hapa ise. Lakini dogo anasema anko, mimi sikumwaga yale mafuta ise.
Dogo akawa ameenda kwa rafiki yake Amanda akamwelezea situation nzima na nini. Dogo bwana hataki hata kurudi nyumbani kwa sababu anadai kuwa anko wake anamchukia kweli kweli. Kwa hivyo dogo bwana akaamua kulala kwa Amanda. Sasa mchizi hapa amerudi kutoka kazini, anafika anakuta nyumba nyeupe, dogo hayuko pale. Tafuta kila sehemu, wapi? Sasa hakufikiria kwenda kwa jirani yake kwa sababu ni watu ambao hawana mazoea kabisa. Kwa hivyo hakufikiria kuwa dogo anaweza kwenda kule. Kumekucha asubuhi, dogo aonekane aisee. Sasa jamaa yuko hapa rafiki yake, ikabidi wapange kuwa waende polisi. Wakati wanatoka, dogo huyu hapa yuko na jirani Amanda. Aisee, anko alifurahi kweli kweli kumuona pale Kevin aisee. Akamwomba pale msamaha, akamwambia usirudie tena kufanya hivi. Sasa jirani bwana Amanda ikabidi aelezee situation nzima kuwa dogo bwana alimfuata akamueleza kila ambacho alikisikia kutoka kwa Sharoni kwamba Sharoni anadai anamtumia tu huyu Richard kama kitega uchumi kwake, lakini ana mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo hiyo kitu ndio ilipelekea mpaka Sharoni baada ya kugundua kuwa dogo amejua ukweli, akatafuta mbinu sasa ili dogo aondoke pale nyumbani, akaelezea mkanda wote yule jirani kwa sababu samaisha pewa na Kevin. Da! Sasa mjomba kuamini pale moja kwa moja, lakini baadaye kesho yake akiwa hapa kazini, jamaa tayari kashavuta kila kitu, matukio yote alivyokuwa akiishi na Sharon na kuona kabisa kumbe Sharon ni kweli alikuwa ananipiga ise. Jinsi ambavyo Sharon alikuwa Bennett na simu zake, jinsi ambavyo Sharon alikuwa akimuomba pesa ovyo ovyo na kumtishia kurudi kwake. Da! Jamaa akajua ukweli ise. Rafiki yake yuko hapa anampoza tu na nini. Da! Baadaye jamaa ametoka kazini, jirani Amanda akawa amekuja hapa kumtafuta Kevin. Jamaa akamwambia kuwa Kevin bado hajatoka shule. Sasa wakati Amanda anaondoka, jamaa akakimbia dirishani kwenda kumchungulia mtoto aise. Mtoto mkali kweli kweli, rangi moja mwili mzima, mtoto wa moto vibaya mno. Da! Jamaa bwana matamanio kwa mtoto wa kike akaanza mdogo mdogo. Sasa siku moja ilikuwa ni siku ya Father's Day. Jamaa ametoka kazini hana hili wala lile, akamkuta Amanda huko hapa na Kevin. Wanamwambia surprise, kitu ambacho alishangaa. Sasa wanamwambia leo ni siku ya Father's Day, tumekuandalia hii kwa ajili yako. Ah, jamaa alifurahi kweli kweli. Ni Amanda na Kevin wamefanya hivi kwa ajili ya Richard. Dogo akamwambia pale anampenda babake na nini. Da, ilikuwa ni furaha kweli kweli pale. Sasa jamaa bwana ofisini akamwambia rafiki yake kuwa ametokea kumpenda sana yule mtoto wa kike Amanda, anahitaji afanye namna awe mwanamke wake. Jamaa akasema hakuna shida, ni maamuzi mazuri kama kweli umeona anakufaa. Sasa siku moja jamaa bwana akamuita hapa Amanda, anataka ampige surprise ya mtoto wa kike kwa kuvisha pete ya uchumba. Sasa jamaa akiwa hapa kwenye hilo zoezi, ghafla Sharon anaingia humo ndani, anamkuta jamaa kapiga goti anataka kumvisha pete ya uchumba Amanda. Sharon akasema nini? Nini? Akataka kuanza kufanya fujo mle. Jamaa akamfokia kweli kweli, akamchana makavu. Akamwambia ulidhani sitajua? Nimejua kila kitu, mwanamke mpumbavu, msaliti wewe. Akamtimua mle ndani. Sharon hakuamini aisee. Leo Richard anamtimua wakati alikuwa ni mwanaume zoba ambaye anampenda kweli kweli. Richard bwana baada ya kumtimua Sharon akarudi kwa Amanda, akapiga goti pale, akamuomba awe mwanamke wake, kutokea kumpenda kweli kweli. Sasa kwa vile Amanda yuko single naye akatokea kuvutiwa sana na mchizi na nini, basi akakubali pale, kanyosha kidole akavisha na pete. Dogo alikuwa pale kwa pembeni alifurahi, makofi kama yote, wakakumbatiana pale na nini, safi. Hapo ndo nakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Uncle Richie.